Unaangalia Juu Media.
1, 2, 3. Barabara ya Kijangwani-Birikau yenye urefu wa kilomita 4.2 imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar leo tarehe 4 Januari 2024.
Mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa heshima na taadhima tunakuomba tuzindulie barabara yetu ya Birikau, na karibu sana Birikau, wilaya ya Chake Chake. Asante.
Hapa nchini Unguja na Pemba tuna mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 1344. Wakati serikali hii inaingia madarakani, kulikuwa na takriban wastani wa asilimia 40 tu ya barabara zilizojengwa kwa kiwango cha lami na kubakia na asilimia 60 ya barabara kwa kiwango cha fusi au udongo. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya 8 iliamua kuweka mkakati madhubuti wa kuimarisha mtandao wa barabara kwa kuzijenga barabara za mijini na vijijini kwa kiwango cha lami ili ziweze kupitika kwa urahisi na wananchi waweze kufanya shughuli zao za kijamii na kiuchumi bila ya matatizo yoyote. Tunapoadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar na miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8, tunapata faraja na matumaini ya mafanikio ya utekelezaji wa malengo yetu hayo. Hivyo ni wasihi wananchi kuitumia vyema barabara hii kwa ajili ya shughuli za kuwaletea maendeleo na mhakikishe kwamba mnaitunza ili iweze kudumu katika ubora wake. Tuitumie barabara hii kuwa ni kichocheo cha kuzidi kupata mafanikio katika maisha na isiwe chanzo cha kuathiri maisha yetu kwa madereva kuzikiuka sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali zisizo za lazima. Tukiwa tuna changamoto ya kutokuwa na barabara, matatizo yanakuwa ni mengi sana. Lakini mara nyingi uzoefu unaonyesha hata ikijengwa barabara basi ajali zinaanza. Nichukue fursa hii kuwaomba madereva, askari wa usalama barabarani, tuhakikishe kwamba tunasimamia vizuri ili barabara hii iwe ina faida kwetu badala kuwa ni chanzo cha kusababisha ajali nyingi.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.